Hadisi hadisi.
Hadithi njoo, ukweli njoo, utamkolea.
Hatokean.
One time.
Hatokean.
One time.
Hatokean.
One time.
Hapo zamani za kale palitokea familia ya mzee Mazengo. Mzee Mazengo yeye ni mwenyeji wa Dodoma. Dodoma ipo katikati ya nchi yetu ya Tanzania, kwa maana kati ya nchi yetu. Mzee Mazengo yeye alijaliwa kuwa na wake zake wawili. Katika wake wawili hao wa mzee Mazengo, mmoja alifariki, na aliyefariki ni bi mdogo. Bi mkubwa amebakia. Bi mkubwa ana watoto wawili. Bi mdogo aliyefariki alikuwa na mtoto mmoja ambaye ni binti. Sasa katika maendeleo ya maisha yao wanavyoishi, kama mnavyofahamu, mtoto akishaondokewa na mama yake anakuwa ni mtoto mkiwa, huitwa mtoto mkiwa, na maana ana mama au ana mzazi mmoja wapo. Anapoondokewa na wote wawili, basi huitwa mtoto yatima, huitwa mtoto yatima. Lakini kwa vile ameondokewa na mama yake tu, anaitwa mtoto mkiwa. Sasa mtoto mkiwa huyu ikawa sasa ni mtoto ambaye hana mama, na kazi zote za halbu pale nyumbani basi anapewa yeye, ikiwemo kama unavyojua kazi za nyumbani, kuna kufyagia, kuna kuosha vyombo. Na maisha ya zamani sana kunategemea sana mazingira ya shambani, wakati mwingine kwenda kulinda shamba kule, zamu ile, baada ya kuwapangia watoto wote wanampangia sana yule mtoto mkiwa ambao yeye mama yake hayupo pale. Lakini pale ndani kulikuwa na Adilu na Akilu, kulikuwa na Adilu na Akilu. Naona? Kwa maana Adilu na Akilu ni watoto wa nani? Wa bi mkubwa. Sasa asubuhi pakifika mahala sasa kwenda kulinda mpunga huko shamba, kwenda kulindia ndege, anatoka mama na mtoto yule. Mama anakwenda anamwamsha mtoto, anamwambia nenda shamba. Mtoto anaamka alfajiri. Unajua Dodoma kipindi kile cha kulinda mpunga kuna kuwa na baridi baridi fulani, hasa kipindi kile cha enzi zile ardhi bado ilikuwa na rutuba rutuba, kulikuwa na hali fulani ya baridi baridi. Kwa hiyo mtoto anaamshwa asubuhi asubuhi na lile baridi lile, anakwenda shambani. Anapokwenda shambani, anakwenda shambani, anaenda
Shambani.
Anapokwenda shambani anatoka asubuhi asubuhi, anakwenda kulinda mpunga. Walibahatika wakalima mpunga shamba kubwa sana, wakapanda mpunga, kulikuwepo na mtama, kulikuwepo na mazao mengine mengine. Basi asubuhi anakwenda kule, anafukuzia ndege, haya haya haya, ndege kutoka asubuhi mpaka jioni, hajala, hajanywa maji, anarudi asubuhi, jioni jua limeshakuchwa, anakwenda nyumbani. Anapokwenda nyumbani amechoka, hajala, na akirudi nyumbani anapewa kazi zingine. Kazi za nyumbani pale kuna kulima, kuna kufyagia, kuna kazi zingine na zingine anazokuwa anapewa, anazifanya pale nyumbani. Sasa kinachokuja kutokea, mtoto anapata shida sana, anapata shuruba sana, anapata tabu sana. Wale wengine walikuwa wanapewa nafasi ya angalau ya kupewa mafunzo. Kwa mfano shule, Wanakwenda anasoma. Zile za zamani kulikupo na wakoloni, anaenda kwenye shule za wakoloni kule, anasoma, anafundishwa, anapewa elimu. Lakini yule alikuwa asomeshwi. Yule alikuwa asomeshwi kwa sababu alionekana kwamba huyu apate tabu, asisome, asije kuwa mtoto wetu mwenye kufaa hapa nyumbani. Sasa ikawa kwa kweli maisha ya yule mtoto ni maisha ni magumu sana. Asubuhi kukicha, kama kawaida, mwanamkiwa amka. Mtoto anaamka na baridi lile, aende kisimani achote maji, ajaze mitungi. Ikishajaa mitungi, atoke hapo afungulie punda, aende nao shamba, akahamie ndege. Inabidi amke asubuhi asubuhi ndege kabla hajaanza vurugu. Anatoka usiku mwingi sana. Akifika kule kazi inaanza. Haya haya haya. Sasa siku hiyo bwana, Mungu bariki. Kumbe kiumbe akishafariki, kwa maana akifa, kwa mfano baba au mama au kiumbe yeyote unayemfahamu wewe akishafariki, dongo ndio linaokuwa limepumzika, lakini roho, nafsi inakuwa bado iko hai. Yale yote unayoyafanya yale anayaona. Hata siku hiyo ya ufufuo ikifika, kitachokuja kuonekana kwamba dongo lako lile litafufuliwa, alafu roho yako ile utaveshwa wewe, utarudi tena katika hali ile ya kawaida. Watoto wazuri, msije mkaona kwamba mkashangaa, mbona fulani aliliwa na aliungua moto, dongo lake limeungua lote limeisha, siku hiyo atafufuliwa nini? Mbona liliwa na simba? Mbona liliwa na mamba? Mbona liliwa na kasa au na nyangumi? Kwa hiyo siku hiyo kweli atafufuliwa yeye, siku ya ufufuo atafufuliwa kweli yeye kweli? Sikishaliwa nyama imeisha. Tuna imani kwamba akizikwa atafufuka vile alivyozikwa, lakini vingine inakuwa kwamba mtu anakufa dongo ndio linapotea, lakini roho ile haipotei. Wanangu, roho inakuwa kama mfano wa simu katika receiver ile ya simu ile, ndio mfano wake inakuwa mle kwamba wewe ukiweza kubadilisha laini ya simu ukae kwenye simu nyingine na ukapiga mawasiliano kwa yale yale. Kwa maana wewe ukifa, dongo ile likipotea, ile roho yako inabaki. Ile roho ukifufuliwa unaveshwa tena kwa dongo lingine jipya Mungu anakuwa amekuumba nalo. Kwa hiyo unarudi unakuwa vile vile na unajibu mashtaka yale yale kwa Mwenyezi Mungu, na dhambi ulizozifanya na hukumu zitaendelea kama kawaida. Sasa unapokuwa umekufa, roho ile inakuwa inabaki, inashindwa kusema kwa sababu iko nje ya udongo lake. Sasa ile roho, nafsi ile ilikuwa sasa inatembea tembea inamfuata yule mtoto wake sasa. Mwanangu, mwanangu. Sasa ikawa inapitia kwa wanyama. Akaja ndege mmoja mkubwa sana. Mtoto akashangaa, yule ndege wa ajabu, lakini ndege anaongea. Sijui ndio wanaita mizimu hiyo zamani hapo, ndege anaongea. Sijui ndio mizimu hiyo. Ndege anaongea, anamwambia mwanangu, mwana mkiwa, mama yako nimekufa muda mrefu sana, lakini tabu unayopata mimi naiona. Baba yako na mama yako huyo unaishi naye, kwa maana mama yako mkubwa anakupa mateso sana. Mwanangu usomi, mwanangu unakula kwa shida, mwanangu unapata tabu na kuona tabu unayopata, lakini Mungu atakuja kulipa siku moja. Ndege yule anaongea, mtoto kakaa kashika tamu hivi, anamwangalia yule ndege. Ndege anaongea kwa huzuni na ndege anaongea shingo yake imeinamisha hivi. Anasema lakini kesho ukija, ukifika hapo kwenye huo mti mkubwa huo, utakuta kuna vyungu. Funua mwanangu, kwa sababu mimi nipo mbele ya haki huku, siwezi nikakufikia karibu. Wewe ukifika vyungu hivyo, funua. Utakuta kuna chakula humo. Kula iko chakula, usiogope mwanangu, unashinda na njaa. Mtoto anashangaa, hii sauti si ya mama hii. Akaitikia, sawa mama, nimekusikia. Basi mtoto jua alivyofika, Kama kawaida anarudi, anaelekea nyumbani. Karudi, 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 kafika nyumbani kama kawaida. Kufika nyumbani wanamuuliza, haya, huko umefanya kazi vizuri? Anasema nimefanya kazi vizuri. Kufika pale nyumbani wanampa na kazi zingine, kufyagia, kufanyaje na gasia gasia pale nyumbani na nini. Basi anafanya kama kawaida, kama kawaida. Kukifika asubuhi wanamuamsha tena. Basi asubuhi wanakwenda moja kwa moja kaenda mpaka kule kwenye, ni mbali kidogo, pana umbali kama kilomita kama 15 hivi. Pana mwendo na usawa na hapo wanapoishi. Basi mara ndege ile limekuja. Tu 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 limetua. Mwanangu mwanamkiwa, nimekuona. Vipi umekula leo? Sijala mama. Nenda kwenye ule mti pale. Funua vile viungu. Anafunua na kuta misamaki na kuambia imepikwa mirosti na kwamba vyakula mapilau yananukia nyingi. Bado wa moto moto kabisa. Mtoto nakwambia anajipakulia pale, anajisevia pale nakwambia, anatamani juisi, anaangalia na kuta iko juisi pale imetengenezwa kutoka huko huko ya matunda ya polini na kwamba juisi mzuri. Mtoto anakula nakwambia kitoto. Basi zoezi hilo likaendelea kwa kila siku alipokuwa anakuja kulinda ndege, kulindia ndege pale. Kitoto kimeanza kunenepa, mwili unanawili nawili. Sasa akirudi pale nyumbani anashangaa, hivi huyu kweli huyu anawinda ndege, mbona siku hizi ameanza kunawili, ananenepa? Mama sasa anawauliza wanae, hebu anamuuliza yule Akilu na Adilu na nani? Na Akilu. Sasa Adilu na Akilu, huyu mtoto inabidi sasa hivi mumfuate nyuma nyuma huyu. Haiwezekani anatoka kitambi, nyinyi mnakonda hivi, anaonekana mnene kama hivi. Haiwezekani, kutakuwa kuna sababu huyu. Kwa sababu hata kulala kwenyewe kuna banda la mbuzi ndio anakulala mwanamkiwa huko. Watoto wake wao wanalala chumbani kwa kuzuri. Baba naye mwanaume sijui vipi, akirudi kwenye kazi zake haulizi mtoto amefanyaje, ni hata habari hana. Akiuliza kutaka kujua atamwambia hey, ameshakula. Hey, hey, yani yeye anafifilisha fifilisha, tunajua tena mama wa kambo. Anafifilisha fifilisha, lakini sio mama wa kambo wote, lakini baadhi ya mama wa kambo. Unaona? Basi ikabidi sasa siku hiyo akawaambia, mnasikia nyinyi wanangu hii, huyu mimi nataka mumfuate nyuma nyuma huyu. Akilu na Adilu na Akilu, mfuateni huyu nyuma nyuma, mumwangalie huko anakokwenda kule, anakwenda kuwinda huyu, kulindia ndege huyu. Basi siku ile alfajiri anaondoka. Basi wanamfuata nyuma nyuma. Huyu anakwenda wanamfuata nyuma, kila kitu wanamfuata nyuma nyuma. Kienda kwenye bonde akitaka akigeuka nyuma wanajificha. Wanakwenda hivyo mpaka amefika eneo la malindo. Ameanza kufika tu ndege linakuja. Hapo likija ile ndege na upepo mkali unakuja. Mpunga wote unalala hivi, ndege wote wanakimbia kimbia, panakuwa shwari ile sehemu, hata ndege hawasogei tena. Hana kazi ya kufukuzia ndege, yeye analala tu, pana relax tu. Kazi yote inafanya na mizimu ya mama sasa. Kuna mizimu ya mama kumbe na mizimu ya baba. Ndio maana ukimkosea baba, ukimkosea mama, kuna laana unaipata. Tuishi nao vizuri wazazi wetu. Unaona, hata kama amekufa usije kusema ameshakufaga yule. Unajifanyia tu ovyo ukaacha mali hivi, unazitumia ovyo unasema sasa alishakufaga, kumbe roho inabaki itakusumbua. Unaona? Basi ikabidi sasa wale Akilu na mwenzake wanaangalia hivi, wanaona lile ndege lilivyokuja na upepo mkali, afu ndege mzuri ana kila rangi unaoifahamu wewe. Bendera ya taifa simshai kuiona?
Ndio.
Ina ya kijani, blue, sijui. Basi leo ana kila rangi pale, nakwambia amependeza, amekuwa kama Mtanzania fulani hivi. Ndege mzuri. Sasa wao wanashangaa huyu ndege vipi? Wanamsikia anaanza kuongea. Mwanamkiwa, umekula mwanangu? Sijala mama. Nenda pale pale kwenye nani, kwenye ule mti ule kama kawaida. Kafunue viungu vile. Chungu cha kwanza leo tumekutengenezea bonge la nani? Bonge la roast. Tumekuletea leo nyama ya polini leo. Unakulaga ng'ombe mwitu, basi leo tumekukaangia roast la nyama ng'ombe mwitu leo. Haya, kufunua kwamba ni roast na kwamba ni nyama. Mpaka mtoto anajiuliza ataanza nini? Ndizi ziko pale, matunda yako pale, sijui karoti, sijui vitu gani, vile vitu vya kujenga jenga mwili vile. Watoto wazuri mnakula vitu vya kujenga mwili.
Ndio.
So unafukamia tu ugali tu peke yake, unakula pale na matunda, vya kuongeza ongeza nguvu na nini, machungwa na nini, unakula pale makabichi manini, vitu kama hivyo.
Sasa yule mtoto kilichomfanya anenepe haraka, mamake anamletea vitu vya kujenga jenga mwili, sio mabwabwa mabwabwa matupu. Unaona, mtoto akaanza kupendeza nakwambia. Sasa wale wamekaa wameshika wamejificha, mara wanaangalia mwenzao anavobunya. Nakwambia anakula anajilia mtoto, nakwambia vizuri. Maji nakwambia anakuja pale maji baridi anakunywa mtoto, safi kabisa. Leo imewauma. Basi mara muda wa kugeuka, anaambia rudisha hivyo vyombo hapo hapo vizuri. Linakuja lile dege linakusanya vile vyombo, hilo lina pa pa pa, wanaliona lile dege linaondoka linakwenda angani mpaka linapotea kwenye mbingu. Na huyu mtoto huyu atakuwa anasaidiwa na malaika huyu. Wakaanza kuogopa. Sasa lile dege limeenda mpaka limeingia kwenye mbingu tunaliona hivi. Hapo limeondoka na vyombo. Wakaingia oga, wanatetemeka. Wakarudi nyumbani moja kwa moja mpaka kwa mama yao. Tupumzike kidogo, tunakwenda wanasema off time. Tukirudi hapo tunaendelea na hadithi yetu. Kaa hapo hapo, usibadilishe station yako. Hii ndio TV Mlimani, elimu kwanza. Kutoka sungura sana anamtia kibao nani? Kile kinyago. Kitendo cha kumtia kibao kanasa. Msichana, wewe msichana niachilie. Yes, kimepakwa ulimbo. Akapiga tena mkono wa kushoto. Pa! Na mkono nao umegandia. Niachilie wewe msichana. Msichana nitakukuta. Nitakukuta anakukuruka na mikono zake. Si aweke kichwa sasa. Si unajua sungura kajanja kajanja hivi na masikio yake yale hivi yale. Weka kichwa hivi. Weka kichwa nacho kimelaza. Msichana niachilie. Msichana ngoja nikupe asali. Msichana kimya, haongei. Msichana yani atake asali. Teke kanasa.
Simulizi hizi
Kila Jumamosi saa 11 jioni, pia huwa kinarudiwa siku ya Jumapili saa 11 jioni. Unaweza ukajionea hadithi zako mzuri, ukaangalia simulizi za babu, ukajifunza mambo mengi sana. Tafadhali, binadamu lazima uishi, elimu kwanza. Watoto wazuri, kama nilivyoweza kuwaelezeni hapo kwamba Akilu na Adilu na Akilu wamerudi nyumbani. Kurudi kule, yule bado hajarudi sana, arudi saa 12. Wakaenda kumwambia mama yao, mama, aje. Jamani, yule binti mwanamkiwa anakula, kumbe analetewa vyakula na dege. Wabaki na dege, kuna dege zuri hilo kama malaika, na kumbe linang'aa na macho makali, linamletea chakula afu linaongea. Linasemaje? Anaambia, mwanangu, tabu unayopata tunaiona. Mwanangu kula, Mungu atalipa. Ndio imekuwa hivyo. Huu si mtihani huu. Ngoja akija baba yenu nitamwambia. Basi baba anarudi anahadisia, mwanangu, baba, mume wangu, hebu kaa hapo kwanza kabla hata chakula sijakuandalia. Mwenzangu, haya mambo ya ajabu. Huyu binti mwenzangu, kumbe anapokwenda huko kuna dege kubwa linashuka huko, linamletea vyakula, linakula na linasema tabu zote anazopata anayaona. Mwanaume yuko, unajua mambo mengine ya ushirikina hayo. Acheni nayo hayo mambo. Mke wangu wewe, mimi mbona kuaminia mambo yako unayofanya safi tu hivyo hivyo twende. Kweli bwana, lakini mambo mengine ya imani imani, kuamini amini sijui nini nini. Achana na mambo ya imani imani. Unaona usomi unavyoleta shida. Kuna vitu vingine vya kiasili mvipe nafasi vyake, vitu vya asili vinabakia vya asili, vitakuja kuharibu. Ndio maana unakuta sasa hivi hata maadili yanakuwa sio mazuri kwa sababu ya ule usomi sana. Unafika mahala kila kitu unasema achana nayo hayo. Matokeo tunakwenda ovyo. Tusome lakini tamaduni zetu tusiziache. Sasa ikafika mahala sasa kumeingia ugonjwa sasa. Ugonjwa ndio unakuja kutoa hukumu sasa. Kule chumbani kwa yule binti kuchafu, hawakufyagii, yani mazagazaga yote wanatupa huko. Basi kilichokuja kutokea sasa, kukaingia ugonjwa wa ndui.
Wanangu, zamani kulikuwa na ugonjwa mmoja wa ndui unatoka manundu manundu hivi. Sasa ule ugonjwa ukasumbua sana familia mpaka pale mtaani, kwa jamii zote zinazozunguka pale, uliwasumbua sana ule ugonjwa. Sasa kawaida sehemu kuna mtu anayemwamini wanamuita chifu. Yule mtu anayemwamini chifu ndio ikabidi sasa wakamuulize, kuna ugonjwa umeingia hapa, tufanyaje? Hauna dawa, dawa zote tunazojaribu unakataa. Akawaambia ngojeni nilale, asubuhi nitawapeni majibu. Basi akalala. Asubuhi akawaita, akamwambia majibu yake inaonekana kwamba kuna mtoto hapa mkiwa. Sasa yule mtoto mkiwa, malaika inaonekana wamekasirika. Kwa hiyo ndio maana huu mtaa unapata laana, majirani wanaona adhabu wanayopata mwanamkiwa, lakini hawaongei chochote. Ndio maana hapa inatakiwa jirani, ukimwona mtoto anateseka, kanaishi kwenye mazingira magumu, jirani unatakiwa utoe, useme ukweli na utoe msaada. Usiseme ah, watajijua wenyewe. Maana kitokea laana na wewe inakupata kwa sababu unaona. Basi kilichokutokea ule ugonjwa ukaenea kwa watu, akasema sasa kinachotakiwa dawa iko chumba cha yule mwana mkiwa, yale matakataka yote mlikuwa mnayatupia kule ndani, unatakiwa kila mmoja akazoe yale matakataka ajipake mwilini, ugonjwa unaisha. Umeona? Basi ikabidi sasa wakatoka kurudi pale nyumbani, wakawa wapole kabisa, wanaanza kumnyenyekea yule binti. Mwanangu, umekula leo? Wanamuuliza, umekula? Umekula mwanangu? Anasema mama, mimi ndio nimekula, mbona nimekula mama? Jamani, umeoga mtoto mzuri? Nimeoga. Uko chumbani kwako umefyagia? Sijafyagia mama, tunataka leo tunataka tukufanyie nani wenyewe, kama ndio siku hizi mnataka surprise. Leo tunataka tukufanyie surprise mwanangu, tukakufagia usafi huko ndani. Kumbe wanafuata dawa bwana. Sababu naambia dawa mkazoe uchafu wote mliojazana chumbani kwa huyo binti, vinyesi vya ng'ombe, vya nini mlivyokuwa mnajazana. Mchukue mnajipaka hivi ndio ugonjwa unaisha. Si ndio wakamjaribu Akilu, kumjaribu Akilu, umepakatika ule ndui zote zimeisha. Na hadi yule mjaribu, wewe na mama mtu naye kumjaribu amepona. Na baba naye mpaka baba imetoka mandu mandu. Kupaka akifanya hivi tu anapukutika pukutika. Ikabidi waambie na majirani. Majirani ndio nakwambia foleni wanakuja pale kujaza. Waje kufanya usafi kile chumba, nakwambia ni kusafisha kwa kwenda mbele. Huyu ana deki, huyu anasafisha, huyu anazoa hivyo anajipaka pale nakwambia. Na kila anajipaka ule ugonjwa unapukutika tu. Wote wakawa salama wanapona. Kutokea pale ikaonekana kwamba dawa ndio hile. Sasa wakakaa wakajiuliza sababu ni nini? Kwani huyu binti mlikuwa mnaishi naye vipi? Akasema huyu binti bwana kiukweli hatukuwa tunaishi naye vizuri. Haya matakataka imekuwaje imejazana humo ndani? Kama huyu mtoto tulikuwa tunataka tukawa tunamkomoa, lazima tuseme ukweli. Tulikuwa tunazoma takataka yote tunajaza chumbani kwake. Sasa wewe unashangaa tena mwenzangu imekuwa hayo kwamba hizi ndio dawa. Kila tunaipaka anapona na majirani wote wakija kutumia wanapona. Basi mtoto tunataka tuishi naye vizuri kwa wema, watoto wao ukiwa na wazazi wao tutapata laana. Hii laana, ugonjwa mwingine kumbe unakuja ni laana. Ndio unaweza kuona ugonjwa unaingia sehemu suluhu wazi ugonjwa gani. Wakati mwingine kwa balaa tu Mungu anajileta kutokana labda labda tumemkosea. Inaweza ukawa umemkosea binafsi au mkamkosea wote kwa watu wa familia katika eneo leo kwenye nchi yenu. Nawatakia kila laheri wa utazamaji mzuri wa hadithi. Hadithi hii naomba muipokee, yaliyomo mafunzo yake mujifundishe. Bila shaka yoyote mmejifunza, mmeweza kuona faida ya hadithi hii na maana ya hadithi hii. Basi hilo ni fumbo, fumbueni na ili uweze kuwasaidieni katika maisha yenu. Vinginevyo nawatakia kila la heri, mtazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea. TV Mlimani, elimu kwanza. Baki hapo hapo, endelea kuangalia vipindi vinavyoendelea. Asante na kwaherini. Bye.